Na mie ifo banze niita preso. Unajua gharama kukuwa preso? Unajua kuongoza watu vile nalumishaka vichwa. Na mie ifo nikuwe diacre mule. Utaweza vumilia sotanzo na dolari naingia mkitunga. Siku manaweza iona na naipiga dedo anaifichika bien. Kisha unasema Mungu amekukumbuka, kumbe kuna laana ya bure. Hasa hatuna besoin ya ba personne capable. Tuko na besoin ya ba personne wenye biko digne. Jean pleurait. Maana ya Jean muebrani, mukihebreu, Jean inamaanisha Dieu a fait grâce. Tuko pamoja? Maana ya Yohana ni Mungu amemtendea neema. Sasa Jean ni mtu wa neema, lakini mwenye iko na neema analia juu anakosa mtu mwenye iko digne. Maana inawezekana ukuwe na grâce ya Mungu, lakini kupata personne digne wa kukuencadrer inakulilisha. Une très belle sœur anaimba mzuri, anaweza prêcher mzuri, mais nani atakuencadrer sasa? So naangalia vyenye mwanaweza kuencadrer atakufanyizia, unabakia tu neema inabakia inacheza bila kuendelea. Manque ya dignité. Mkorale munakuwaka bien, mais président wa chorale bien anafanyaka wewe peko naona anastahili, hastahili kuwa président hata kama anaimbaka mzuri. Na njo problème yenye tuko nayo leo. Écoute maintenant, aseme l'un des vieillards akakuya gusa Jean, akamwambia Jean, ne pleure plus, car voici les lions de la tribu de Juda a vaincu pour ouvrir les livres et d'en rompre les sceaux. Unaona kama conception ya mzee ikamwambia mwenye anastahili kufungula hii kitabu ni simba. Tuko pamoja bandugu, tuko pamoja. Mesa Jean nageuka na acha lia pali simba atokee, simba kabakia kimya. Simba kasema mzee ananisemea bongo. Ile possible mtu akwe mu ya kiroho na aseme bongo. Juu ule mzee aliwazia simba ndio anastahili. Usione mtu umuwazie vyenye haiko. Kuko mwenye unaonako nasema huyu mimi nawinia hapa, kumbe ni frappere moya bya atakutendea. Ndio maana apparence zisikuwe na tudanganya. Sijui kama tuko pamoja. Hauiona garçon anasema huyu njo bogar. Garçon bonbon. Mnajua ile terme ni ya zamani. Garçon bonbon. Ona vile iko mignon. Bya atakufanyizia. Njo utaona yo ni mzee alisema voici les lions de la tribu de Juda, alors que les lions n'a que faire avec les histoires du livre. Quand Jean retourne, il n'a pas vu les lions. C'est là que la Bible nasema, et Jean vit un agneau qui était là, comme immolé. Kwenye lion asimamie, lion anabaki, mais agneau anasimama. Mais agneau hana nguvu par rapport na lion. Agneau hana minofu saa ya ng'ombe. Agneau hana akili sa mtu. Agneau hawezi ruka kwenda mbali na kuona mbali sa tai. Mais nini naacha anasimama na anaenda gusa kitabu na banamuitikia iguse. Biblia inasema ule agneau alikuwa comme immolé na yeye ndio akakuwa trouvé digne. Nataka niambie mtu moya, hata kama uko na mafaiblesse za mingi, kama Mungu anaona dignité mweye, utatawalaka kwenye baforo balishindwa tawala. Il est possible utawale kwenye banguvu biko juu ya dignité yako. Na kuko vitu tano inatupatia dignité. Kitu ya kwanza ni sacrifice. Sema na mie sacrifice. L'agneau hakukuwa agneau mwenye iko mzima, mais alikuwa agneau wa matras, wa bilonda. Donc c'est un agneau qui s'est sacrifié. La dignité ne vient pas parce que unaisema au unaitaka.
Lakini dignité nakuya sa unajitoa mkitu. Unataka kuwa docteur, haiko juu ulilotaka mayani, ukienda ichumo unaipatia mtu alikuwa analumiwa kichwa, anaikunya mara moja kichwa napona, unasema niko daktari mkutunza kichwa. Samuel ilikuwa bahati. Jisacrifier kujifunza ile kitu pour que siku moja wa maana mwili. Nataka niongee na wenzangu wa jeune, hii generation haipashi kuwa generation ya bakubude na kupachika mikono juu yote bitukutane. Hii masiku ni siku ya sacrifice. Jisacrifier mukusoma, jisacrifier mukuomba, jisacrifier. Hasa pour que usirudie mu prison, anza jifundisha mu prison bana interpreta kandoto ae. Sijue kama tunapatana. Bandugu, tuko pamoja. Kila kwenye uko naenda ifo uanze pafanana. Juu si akiza kiretare siku takuwa kule. Nataka enda mu mariage, ushakuwa préparé ku mariage kweli? Unajua mizozo ya kule, hata kama siingia mu mariage, unajua magumu ya kule. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ifo banze niita preso. Unajua gharama kukua preso? Unajua kuongoza watu vile nalumishaka vichwa. Na mimi ifo nikuwe diacre mule. Utaweza vumilia sotanzo na dolari naingia mkitunga. Siku manaweza iona na naipiga dedo anaifichika bien. Kisha unasema Mungu amekukumbuka, kumbuka unajilangulia laana ya bure. Ambia mwenzako itika sacrifice juu ufike fasi fulani. Atona mwambia polepole haina maana. Mais ungemwambia sana ingekuwa na maana zaidi. Mungu nifanye na mie nikuwe mtu mkubwa. Akufanye ukuwe mtu mkubwa. Jifunze kukuwa mtu mkubwa kisha Mungu atakufanyaka mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. C'est lui qui était digne. Donc, le problème, la crise nécessite d'abord quelqu'un qui est digne et pour que ukuwe na dignité itika kwanza kukuwa sacrifié. Jisacrifier mu vitu vimoja. Est-ce qu'on unajua kama Yesu juu akuwe grand? Juu Yesu njoo huyu wanyo hapa. Yesu juu akuwe grand ni sacrifice yenye alipitiaka njo yenye ilimfanya grand. Usianvie Yesu mwenye leo iko na jina kubwa zaidi ya majina yote na haujui historia yake ya msalaba vilikuwa. Yesu huko siku yenye walikuwa wanamtukana wanamwazia vya mubaya, siku nyingine anaingia, oh, Hosana, Hosana kwa yule anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana mbarikiwa. Wanamuita mwana wa Daudi, vyote banamtandikia na vikwembe, banamchumia miti. Mesa balimfikisha Golgotha bakamnyang'anya manguo. Ile kunyang'anywa manguo mu interpretation pratique, manguo inasema juu ya gloire, inasema juu ya témoignage. Pour que ukuwe digne, itika bakuchafulie ushuhuda na usibajibie. Ifike wakati yenye wanaweza kuchafula lakini we hautabachafula. Ifike wakati wanaweza kusema mubaya mpaka wanakuharibishia reputation, lakini wewe unajua baseme sitafuatana na vyabo, sitajibiana na mtu. Juu kijibiana na mtu unakuwa ku niveau yake. Mais ujue après hapa sitabakilia kumsalaba. Après msalaba ni jina kubwa zaidi ya majina zote. Hasa hautapata Yesu wa jina ya kabambi kujina zote kama hakuitika vala buchi kumsalaba. Ile kukosa manguo kumsalaba haimaanishi ya kuena manguo, lakini ni watu njo bamemunyang'anya. Saba na munyang'anya banafikiria banamutesa, kumbe biko na mutia mudomene yake ya sacrifice juu akuwe grand na akuwe digne siku moja. Wakati mwingine watu wanapokufanyia mabaya na kukuharibishia ushuhuda, ile ni kwa ajili ya kukutengenezea njia ya heshima kesho. Sasa sio unaona mtu anakuharibisha, usilie tu, lakini ambia Mungu merci, ameniharibisha juu kesho sanda inuliwa atanitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ule Yesu wa kumsalaba, si balimutia kumsalaba avale meapa yulu banaandika Yesu mfalme wa wanani? Wa Wayahudi, tena mulugha tatu, Muhebre, Mugrek na Mulatin.
Maana ba Romain banapashwa elewa Yesu ni nani, ba Grec bataelewa Yesu ni nani, na ba Hébreu bataelewa Yesu ni nani. Autrement dit, ule Yesu ataeleweka sur le plan international kama ni mfalme. Mais ataelewa vile vyote kama anaitika via sacrifice. Sacrifice haikuye juu tukufe, magumu haikuye juu tukufie ndani, lakini nakia juu tupatie forme ya vyenye tutakuwa kesho na tukue batu ya maana. Ambia jirani yako, itika bakutese. Sasa uitike bakutese, lakini usiitike mateso idumu. Unanisikia? Banaweza kutesa, mais usiitike uendelee kuteseka. Juu mateso ya kila siku nayo ile haiko tena sacrifice, inakuwa ni laana ile sasa au mikoshi. Biblia inasema aseme mateso ya sasa haitalinganishwa na utukufu utakaofunuliwa kwetu. Maana mateso haiko ya kila siku. Na Biblia inasema bien aseme le malheur haitarudia mara pili. Sijui kama tuko pamoja. Okay, deuxième chose yenye itatupatia dignité au-delà ya sacrifice ni sincérité. Sema na mie kukuwa sincère. Mnajua maana ya sincérité? Mtu mwenye iko sincère maana ni mtu mwenye anakuwaka intègre. Sema tena intégrité. Mtu mwenye iko intègre ni mwenye kenye anasema na kenye kiko mkichwa au mroho ni bimoya. Hautakuwaka digne wakati yenye uko changer couleur. Sasa unatuonesha bleu, kesho unatuonesha rouge. Habatakutiliaka confiance kama unakuwaka wa kuchanger changer. Nikisema intégrité manake gisi unakuwaka katikati ya watu na njo vile ukuwe nakuwa saa uko wewe peke. Dignité haiko produit ya gisi tunakuona tu katikati ya watu, lakini dignité inaanza so unaweza fanya vyenye ulifanya we peke, unaweza vireproduire mbele ya watu. Hapa najua ni kimya. Nataka kuambie jirani, eske unakuwa fier na vyenye unafanyaka saa uko we peke? Eske vyenye unafanya saa uko we peke bakikwambia uvifanye mbele ya watu vinaweza kuheshimisha au vinaweza kuzaraulisha? Mnaona kwa mfano sasa gisi hapa kwa mazabao. Mazabao isiachako unasema mtu anaenea. Mtu iko na 24 heures musiku. Hapa nataeneza 30 minutes. Si ni vile? Sasa 30 minutes haiwezi acha unasema mtu ni mzima na kungali 23h30 zenye atapitisha pembeni. Il faut uangalia na kuwaka yeye mu 23h30 juu tuitike kama anastahili au hastahili. Sasa ambia mwenzako, eske sona kwa ya Mungu tu njo nakuwaka mupole hivi au kimya au nakuwaka kimya fasi yote? Mbona haumuulize? Ukiona mtu aliongea na we neno kisha nasikiaka hayo kitairudilia, elewa haiko sincere. Akikwambia kitu mtu kizuri au kibaya, kisha bakirudilie mbele ya watu au akirudilia waitike, ukirudilie mbele ya watu na kisimusumbue, itika ule kama iko sincere. Ndio maana mes frères et sœurs, hata muibi ya kusupana, garçon akikwambia historia yake au fille, usiishie pale, isikie, calcule mwisha sababu ile lisolo, muulize tena uone kama atachanger au ataongeza au atapunguza. Akiongeza dute naye, na akipunguza dute naye, au akisabu dute naye. Sijui kama tunapatana. Kuko mtu anakuambiaka kitu unamsikilia huruma, kumbe alikupakala. Sio kimwambia akwambie tena vile alikuambiaka. Oh la la, utasikia nakwambia vile sivijua hata. Ah, haufe nini? Si wewe ndio uliniambia hivi na hivi. Elewa tu alishakudanganya vya mingi.
Juu ukiremarquer bongo moya, elewa za mingi njo lishameza zamani. Dignité inatembea na sincère, un homme sincère. Tu dois être, tu dois refléter kenye kiko moyo. Hata katikati ya watu, kama unakuwa mtu wa hasira, usikuwe unajifanya mpole tu mbele ya watu. Omuoneshe hasira zako, watu wajue anakuwa na hasira. Juu wajue bataishi na wewe aye. Usikuwe kondoo nje, kumbe ndani unaficha imbwa mwitu. Njo vile Yesu alisemaka. Asawa moja watakuja kwa nini? Kwa ngozi za kondoo, lakini ndani ni maimbwa. Mwenye hana sincérité njo mtu mwenye munaweza fanya naye kope, lakini anakugeuka naenda kudétruire juu yetu njo afaidike mwile kope. Usikuwa kupenda wina we peke, wina na wenzako. Ni principe tu ya maisha. Ukipenda upande na ufike yulu, usipandake we peke. Panda na wenye uko nabo, juu kibaacha chini batakuangusha. Tukitia kama pa uko mur, tutie échelle. Wewe upande, batu bakukamatie échelle, upande bila kubapandisha. Kati ya mwenye iko yulu ya échelle na mwenye iko chini ya échelle, nani mwanaweza angusha mwingine? Sasa juu basikuangusha ifo feni. Sasa uko unapanda, bambie na nyie mupande. Comme ça nyi wote mtajikutana muisha kuwa yulu. Sasa nyi wote mnakuwa yulu, kumbe si wote tumefika, hakuna vya kuangushana tena. Meona penda wetu njo upande, kazi yako. Siku batakufanyizia kitu ya kukushusha. Na nakwambia kushuke na lumaka kuzidi. Kushuka inatesa kuzidia kupanda. Kupande na chokesha kama mtu anafika na pumuzika. Mekushuke na kwa kuporomoka. Na kuporomoka samo talumio unavunjika mubaya na unabakia na kilonda pale. Ndio maana mtu mweiko sincere hata pendaka aendelee ye peke, lakini atatakaka apande na wengine wote. Unaimba mzuri, usifurahie tu kuimba we peke, taka wengine nao wajue imba. Juu siku takuwa hauko, quand même faille isionekane. Ni mubaya absence yako ioneshe kama ulitoka, surtout kama uko leader. Absence ya leader ikisikilika fasi fulani, kwa mfano mkorale, weso naacha imba korale na fute, elewa kama ulikuwa mauvais leader, haukukuwa digne kukuwa leader pale. Yesu salienda, njo injili ilihubiriwa kwa nguvu. Pour votre information, Yesu alikuwa homme de foule, lakini watu wengine walikuwa namkimbia. Yesu aliweza nourrir plus ya 5000 personnes kuhesabia tu wanaume, lakini hakuna siku yenye Yesu alihubiri 5000 hommes wakaokoka kwa mahubiri yake moja. Lakini Pierre après départ ya Yesu, Pierre mahubiri yake ya kwanza 3000 âmes zikaokoka, ya pili 5000 wakaokoka. Ni kusema départ ya Yesu ikavumisha ba Pierre. Sasa wewe uko leader mkorale au mkwen yako, so naendaka njo binagagaka au njo binaendeleaka? Kama binaharibikaka, manake hauko leader na hauko digne. Sijui kama mnanielewa bandugu. Oh, nilisema minute zinaisha. Mais ni conclure kusema hivi. Dignité iko na maavantage mingi sana. Avantage ya kwanza, c'est que dignité inaachaka tunapata place kwenye balituignore, kwenye tulikuwa exclu, dignité natupatiaka place. Est-ce que tuko pamoja pale? Bandugu, munanisikia pale? Narudilia, ukikuwa digne kwenye habakukusema, sa dignité yako itaonekana, watakusema pale. Turudilie kwetu tulisoma mu Apocalypse 4, ni ba wenye uhai bangapi banaikala mkiti? Nani na nani na nani na nani? Simba, ng'ombe, mutu na nani? Na tai. Eske balisema pale kondoo au mwana kondoo? Mais mu Apocalypse 5 saba naanza zungumuza nani anastahili, na simba na nyamanza, na ng'ombe na nyamanza, na tai na nyamanza, na mutu. Biblia inasema seme au milieu du trône un agneau qui était là comme immolé, naye akachomokea pale. Manake mu Apocalypse 4 habakuona agneau, Mais mu Apocalypse 5, juu ya dignité yake na anaonekana naikala kwenye wakubwa walikuwa naikala. Dignité itakuikalishaka katikati ya bagrand. Bakia kuwa digne, ile dignité itakuikalisha katikati ya bagrand. Faida ya pili ya dignité, Biblia nasema Saule agneau alitoka sana, kia kamata livre anaifungula, et le lion et le veau et l'homme et l'aigle et les 24 vieillards, aseme tous se prosternèrent devant l'agneau. Mama, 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 mais ça c'est fort. Hakuna fasi utaona mzee anapigia kijana magoti. Hakuna fasi utaona simba inabembeleza kondoo. Par contre kondoo ni chakula ya simba. Mais juu ya dignité ya agneau na lion akapiga magoti mbele ya agneau. Nataka niambie mtu mmoja, tukiona ba lion tunaona ba puissant, tunaona ba fort. Hasa ukikuwa digne, Mungu atafanyaka ba puissant na ba fort bakuheshimie na bapige magoti mbele yako. Ba vieillard banapiga magoti mbele ya agneau, banakia fani ni mbele ya agneau. Alors que agneau ni jeune brebis au niseme jeune mouton. Banabambia se mbinguni hakuna ba jeune. Agneau ni jeune mwenye iko mbinguni. Mais nini naacha kuwa mbinguni? Ni juu iko digne. Maana dignité inaweza kuikalisha katikati ya basage. Juu tukiona bazee tunaona sagesse. Mungu akufanye digne na kukutanishe na watu ya maana kwa jina la Yesu Kristo. Salimia jirani mwambie dignité yako itakukutanisha na watu ya maana na itaacha ba grand banashuka mbele yako. Mungu atubariki na tutendee mema.